Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa bado tupo katika faraja ya tasnia huku Kinondoni Leaders Club, na hapa tumekutana moja ya familia ambayo imekuja kuomboleza mpendwa wao. Aha, tuko hapa na najua unatamani kumfahamu ni nani, basi wao wenyewe watajitambulisha na wewe utapata kumfahamu. Je, mpendwa wao ni nani ambao wamekuja kumwenzi katika siku ya leo? Habari yako mama?
Salama tu, habari.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Majina yako?
Mimi naitwa Elizabeth Kaminda. Ni mzazi mwenzake na Complex.
Okay, mzazi mwenzake na Complex. Kwa watu ambao labda kwa namna moja au namna nyingine wanatamani kujua chanzo cha kifo. Tunajua leo umekuja kuombeleza, au wanatamani tu wapate kujua kwa kifupi labda, au kurudisha nyuma kwa kifupi, chanzo cha kifo cha Complex kilisababishwa na nini?
Sababu ya kifo cha Complex kilisababishwa na ajali. Alikuwa anasafiri kutoka Dar kwenda Morogoro, Fiesta. Kwa hiyo wako kwenye Fiesta ya Morogoro, wakati wanatoka kwenye Fiesta ya Morogoro wanaenda Arusha, asubuhi ndo amepata ajali, akafa kwenye ajali.
Sawa, pole sana. Na mpaka sasa kumbukumbu gani kubwa ambayo amekuachia Complex tangu kufariki kwake?
Kikweli kumbukumbu aliyoniachia ni mtoto
Mtoto. Mlibarikiwa kupata watoto wangapi?
mmoja tu, sababu aliniacha nikiwa mjamzito.
Mmoja tu. Sawa, pole sana. Mtoto natumaini mtoto ni huyo hapa.
Mtoto ndo huyu hapa, anaitwa Sandra Simon Sai Complex.
Sandra Simon Sai Complex. Mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Kwa hiyo pole sana kwanza, haujabahatika kumuona baba. Umezaliwa ukapata taarifa kwamba baba hayupo tena duniani, na leo umekuja hapa kwa ajili ya kuja kumwenzi. Umelichukuliaje hili tukio la leo?
Kwanza ningependa kuwashukuru watu wote na pia nimefurahi sana kujumuika na wasanii wenzake na babangu wote. Naumia kwa sababu sijapata kufahamiana na babangu. Naumia sana lakini tunaendeleza alichokiacha, kwa hiyo tutaendelea kukiendeleza.
Sawa, tangu umezaliwa sasa umekuja duniani, taarifa ambazo ulikuwa unazipata kwa mama, baba yako marehemu Complex alikuwa ana urafiki mkubwa sana na msanii gani na msanii gani?
Kwa ninayemfahamu sana ni alikuwa anafahamia rafiki yake sana ni alikuwa ni AY. Yeah, AY, Fid Q, Professor J, Mwana FA na yeah, hao ndo nao wafahamu.
Sawa, hao ndio unaowafahamu. Je, hao wameshawahi kuleta mchango wowote tangu wewe kukua kwako? Na natumaini walikuwa wamepata taarifa kwamba wamekuacha wewe mjamzito, si ndio?
Hapo wengine walikuwa hawajui kwa sababu mimi nilikuwa sio mambo ya media sana. Na ndio maana wengi hawakunifahamu wakati ule kwamba Complex ameacha mwanamke ana mimba. Ilikuwa ni mimi na yeye, na nilikuwa ni yani sio ya ile ya kutangaza.
Sawa, lakini watu hao aliowataja mtoto, wakina Mwana FA, wakina AY, wakina Fid Q, kwa namna moja au nyingine mna mawasiliano tangu kufariki au tangu alipofariki Complex hamna mawasiliano tena?
Hapana, sina mawasiliano na mtu yoyote kwa kweli. Na
Na wakati Complex yuko hai walikuwa wanajua kama wewe ni shemeji yao?
wachache, na sijui kama wananikumbuka wengine. Yaani wachache walikuwa wananiona. Unajua Complex mara ya kwanza alikuwa na mahusiano na Vivian wa Klaus. Kwa hiyo naona mimi kwa sababu nilikuwa siko sana kwenye mambo ya media, walikuwa wanamjua Vivian, kwa hiyo unaona walikuwa wengi wanamfahamu yule kule. Wachache sana ambao kama wananikumbuka, ambao kuna labda angekuwepo marehemu MSB ndio alikuwa ananifahamu, na wengine nilikuwa nawakutaga tu studio, kwa sababu studio kwake nilikuwa naenda mara moja moja, sio mara kwa mara.
Sawa, kwa hiyo hakuna support ya zaidi unayoipata kutoka kwao.
Hapana, sina sababu.
Vipi kuhusu ndugu wa Complex, kwa sababu amefariki akakuacha wewe mjamzito? Je, ndugu wa Complex walikuwa wanafahamu kuhusiana na mtoto?
Wanafahamu na wamemlea na wamemtunza mpaka amekua, wamemsomesha. Yaani nawashukuru sana kwa kweli.
Sawa, mtoto ameniambia mara ya kwanza kwamba anaendeleza kile alichokiacha baba. Ni nini iko? Watu wengine wanatamani kujua kitu gani ambacho unakiendeleza ambacho baba amekiacha.
Kwa sasa sikiendelezi, lakini muda utakapofika nitatamani kukiendeleza alichokiacha babangu.
Ni nini hicho?
Mziki.
Muziki. Wewe ni msanii wa muziki?
Sio msanii lakini napenda kuwa.
Unapenda kuwa msanii?
Yeah.
Sasa kama unapenda kuwa msanii unabidi uanze kujiamini kuwa msanii. Unaweza ukaimba labda hapa ukatupa akapela Kipaji iko watu wapate kukiona labda na kukiendeleza.
Napenda gospel.
Sawa sawa. Na nani msanii gani unampenda sana?
Joel Lwaga.
Okay, kidogo tu.
Nilijua utatenda, maana sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Okay, good girl.
Thank you.
Haya mama, asante.
Haya, asante sana.